Tunabadilisha tu matumizi ya ardhi. Ni Mwembe Young.
Semaji, kuelekea Simba Day, hali hii inakupa hamasa gani na nini unakiona wewe kama mmoja kati ya management ya klabu ya Simba?
Kiukweli tunayo furaha kubwa sana kuona tukianzisha jambo linakuwa zuri, tukiwaita watu, watu wanakuja. Kusema kweli tunayo faraja kubwa sana kuona kila tunachokifanya kinakuwa kina impact ama kina athari ya moja kwa moja na jamii yetu. Lengo la bonanza hili ni kuwakutanisha wanasimba pamoja, kuwafanya wanasimba wawe wana umoja. Ukiangalia hapo matai wanacheza wenyewe kwa wenyewe, wanatengeneza mshikamano, wanatengeneza urafiki. Kusema kweli ni jambo kubwa sana. Ukiliangalia kwa jicho la juu juu huwezi kuliona hili, lakini ukitulia ukaangalia, kwa mfano unaona wekundu wa Kijichi wanacheza na kamati ya roho mbaya. Ndani ya hizo mechi kunakuwa kuna matani, kunakuwa kuna hivi na hivi, kuna kufahamiana. Kusema kweli ni jambo kubwa sana, na sisi tunajivunia kama Simba kuwa na project kama hii ambayo inazaa matunda pakubwa.
Semaji, leo mtacheza mchezo wenu wa kirafiki kule Misri. Watu bado wana hamu ya kuiona Simba. Una nini la kuwaambia?
Tarehe 3 wale wote wenye hamu ya kuiona Simba waje Benjamin Mkapa. Wataiona Simba kwa ubora, kwa ufasaha na kwa umakini wa hali ya juu.
Tiketi zimeshaanza kuisha, VIP A, VIP B, bado mzunguko na machungwa. Neno lako?
B bado hazijaisha, usitufukuzie wateja. B bado hazijaisha, lakini kasi ya manunuzi ya tiketi ni makubwa mno. Watu wananunua sana tiketi. Mipango yetu hadi kufika Jumatano tuwe tumeshamaliza tiketi. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba, anayehitaji tiketi anunue sasa. Kuendelea kusubiri ni kuja kujiingiza katika wakati mgumu. Baadaye tiketi ya 5,000 utakuja kununua shilingi 10,000. Hatu entertain walanguzi, lakini tunatoa tahadhari. Kwa sababu kuna mtu anaweza kanunua tiketi zake 3 4, alafu siku ya tukio akaja akauza tiketi shilingi 10,000 mpaka shilingi 15,000. Kwa kuonea huruma wanasimba, hatutaki waje wapitie kipindi hicho, wanunue sasa tiketi zao ya 10,000, anunue tiketi ya 5,000, anunue leo shilingi 5,000, ya 10,000 anunue leo shilingi 10,000. Akichelewa hapo atakuja kulanguliwa, na hatupendi kuona wanasimba wanaumizwa.
Mwitikio wa jezi, semaji, umekuwa mkubwa. Wanasimba wananunua jezi na utaratibu umezingatiwa. Hakuna zile vurugu kama ambazo za miaka iliyopita. Sasa hivi mtu anaenda dukani anachukua jezi yake. Kuelekea Simba Day, una nini la kuambia wanasimba kuhusiana na swala la jezi?
Katika eneo ambalo Simba tunajivunia sana huwa ni watu kununua jezi. Wanasimba wanavaa sana jezi. Wanasimba wanavaa jezi vibaya mno. Hakuna timu yoyote ambayo inaifikia Simba kwenye mauzo ya jezi. Wanasimba wananunua jezi, wananunua jezi alafu wananunua tena jezi. Na wanasimba hawanunui jezi moja moja, wananunua jezi zote tatu kwa wakati mmoja. Yaani mwanasimba akienda dukani anachukua blue, anachukua nyekundu, anachukua na nyeupe. Na sasa hivi wanachukua na Ubaya Ubwela. Kwa hiyo kwenye eneo hili wanasimba hatunaga mpinzani kwenye manunuzi ya jezi.
Semaji, watani wamezindua jezi na wanasema jezi yao imekuja.
Tukutane sokoni.
Umeiona jezi ya watani?
Nasema tukutane sokoni.
Umeona kula jana watani walivyojaza pale makao makuu kununua jezi?
Tukutane sokoni. Sokoni.
Umeiona lakini uona wa watani?
Tukutane sokoni.
Lakini umeuona.
Baya ubora.
Lakini umeuona.
Tukutane sokoni.
Kuna moja imeweka 5-1.
Ndio tukutane sokoni. Yaani baada yote hayo sasa tukutane kwenye kununua
Sokoni.
Ila umeuona.
jezi.
Soko litaamua.
Soko litaamua.
Mi wewe tu umeuona, hilo tu umeuona.
Wewe tukutane sokoni. Tukutane sasa sokoni ndo tutajua nimeona sijaona. Nani ameuza pisi nyingi, tukutane.
Ulivyouangalia wa Sunderland na ule ambao umetengeza sheria ngoi vipi?
Wewe tukutane sokoni.
Semaji, ni kweli Simba Day itacheza na APR ya Rwanda?
Yes, tunacheza na APR na tayari tumetangaza hili tangu tukio pale Dodoma, Morogoro kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Na APR wako hapa nchini tangu wamemaliza michuano ya CECAFA hawajaondoka, wakisubiri Simba Day.
Sawa, shukrani msemaji.
Asante sana.
Shukrani jamii.